أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهور الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe. Arrahmanir Rahim, mwenye kuneemesha neema kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo. Maliki yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo. Al-Allama At-Tabatabai rahimahullah kwenye tafsiri yake maarufu Al-Mizanu fi Tafsiri al-Quran, ukurasa wa 27, baada ya kuzibainisha aya ambazo nimezisoma, ameweka bahthi ya pekee aliyoiita bahthun riwaiyun, aliyoiita bahthi ya riwaya. Katika bahthi hiyo tukaonelea na sisi tuipanue bahthi hiyo. Katika kuipanua tukalielezea neno alhamdu, tukalitengenezea bahthi yake tuliyoiita bahthul hamdulillah au bahthul hamdi, bahthi inayohusiana na alhamdulillah. Katika kikao chetu hiki cha leo tuko katika kikao cha 24, alhalaqatu rabi'atu wal 20, ambacho bado kinaitafsiri na kuibainisha na kulinyanyambua neno alhamdulillah. Katika kunyanyambua kwetu kwa leo, katika ubainifu wetu wa leo, tutazungumzia isharat, ishara zilizopo katika neno Alhamdulillah. Katika ishara hizo, yani ishara ni jambo la kuliangalia kwa makini, jambo la kutafakari kidogo. Katika ishara hizo, ishara ya kwanza, kuna sura nne, thammatu arba'a suwarin, kuna sura nne ndani ya Qur'ani tukufu. Ukiisoma sura hizo nne, tuftatahu bi alhamdulillah, zinaanza na alhamdulillah. Kisoma Qur'ani ziko sura nne, sura hizo nne zinaanza na neno alhamdulillah. Sura hizo ni kama ifuatavyo. Sura ya kwanza ni Suratul An'am, sura ya pili ni Suratul Kahfi, sura ya tatu ni Suratu Sabai, sura ya nne ni Suratu Fatir. Lakini virozo na maajabu, sura hizo nne nilizozitaja, mwisho wa alhamdulillah ni alhamdulillah iliyopo kwenye Suratul Fatiha pekee, ambayo mwisho wake inasema Rabbil alamin. Wa wahduha Suratul Fatihati min baini hadhihi suwar tastakmilu alhamda biibarati Rabbil alamin. Ni pekee Suratul Fatiha ambayo alhamdulillahi inaanza na mwisho inaishilia Rabbil alamin. Ama alhamdu zilizopo katika Suratul An'am, Suratul Kahfi, Suratu Sabai, Suratu Fatir haziishilii na neno Rabbil alamin. Kuna hikima gani? Kuna falsafa gani? Kuna ishara gani? Kwa nini zile zianze alhamdu vile vile, lakini zisiishilie na Rabbil alamin? Hizi zianze hii peke yake iwe inaishilia Rabbil alamin. Kuna siri gani hapa ndani? Hebu tuisome iliyoko kwenye Suratul An'am ambayo ni juzuu ya 7. Alhamdulillah iliyoko katika Suratul An'am inasema: alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye khalaqa as-samawati wal ard, ameumba mbingu na ardhi. Mungu anaonyesha uwezo wake hapa. Waja'ala adh-dhulumati wan nur, na akafanya giza na mwanga, anaonyesha uwezo wake. Thumma alladhina kafaru birabbihim ya'dilun, kisha wale waliokufuru bwana wao hawamfuati, wanamkengeuka. Sasa naomba uangalie kwa makini Suratul An'am aya ya kwanza ambayo imeanza na alhamdulillah, imezungumzia kwanza uwezo wa Mwenyezi Mungu wa kuumba. Pili, imezungumzia uendeshaji wake wa dunia, ambapo mara inakuwa ni mchana, mara ni usiku. Jambo la tatu ni lawama za Mwenyezi Mungu kwa makafiri, kwamba ishara zote wanaziona uwepo wa Mungu, lakini pamoja na hayo yote wao hawana habari na Mungu.
Kwa hiyo naomba uweke kwenye kichwa chako vitu vitatu hivyo. Suratul An'am ambayo mwisho haikuishilia na Rabbil Alamin, uwezo wa Mungu, tadbiruhu, uendeshaji wake wa usiku na mchana, laumuhu ala alkuffar, lawama zake kwa makafiri. Ukija Suratul Kahfi juzuu ya 15, Mungu anasemaje? Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye ameteremsha kwa mja wake kitabu, walam yaj'al lahu iwaja, na wala hajakifanya hicho kitabu ni kombokombo. Yani Mungu hapa baada ya neno alhamdu amerakiz kwenye vitu vifuatavyo. Kwanza, anzala ala abdihi alkitab, kwanza ameteremsha kitabu. Hilo jambo la kwanza ni jambo kubwa na zito. Lakini pili, kitabu hicho amekiteremsha kwa nani? Amekiteremsha kwa mja wake, abdihi. La ilaha illa Allah. Maneno mazito haya. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi, ameteremsha kwa mja wake. Kwa nini Mungu hakusema anzala ala rasule? Ameteremsha kwa mtume wake. Kwa nini hakusema anzala ala nabiyyi? Ameteremsha kwa nabii wake. Kwa nini Mungu asiabiri mambo hayo? Hapa nitaalik kidogo, lakini naomba nikumalizie kwanza. Alafu kwa hivyo kuna kuteremsha kitabu, alafu kitabu hicho kimeteremshwa kwa abdi, mtumwa, mja wake. Alafu tatu, kitabu hicho kiko makini na kiko madhubuti. Haya yote ni mambo mazito. Jambo la kushusha kitabu, jambo la kumkiri Muhammad bin Abdullah ya kwamba ni abd, ya kwamba ni mtumwa, ya kwamba ni mja wa Mungu. Haya yote ni mambo makubwa. Suratul An'am ambayo imeanza na alhamdulillah imetaja mambo makubwa matatu. Suratul Kahfi aya ya kwanza ambayo imeanza na alhamdulillah nayo imetaja mambo matatu makubwa. Jambo la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
kuitwa mja, kuitwa mtume, kuitwa abd si jambo dogo, ni jambo kubwa. Kafali fakhran an akuna laka abda wa an takuna li rabba, ni fakhari kwangu mimi kuitwa mtumwa wa Mungu, kwangu mimi ni fakhari. Wa an takuna li rabba, ni fakhari wewe Mungu ndiyo bwana wangu. Hii ni fakhari kubwa. Yani kufikia mtu aitwe abdi. Abdi wa nani? Abdi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kafali fakhra, hilo kwangu ni fakhari kubwa. Katika riwaya abdi, katika hadithul Qudsi, maneno ya Mwenyezi Mungu matakatifu, abdi ati'ni takun mathali, ewe mja wangu nitii mimi, takun mathali, utafanya mambo kama mambo yangu. Taqulu li shay'in kun, taqulu li shay'in kun fayakun, utaliambia jambo kuwa na jambo linakuwa. Kwa hiyo Mungu ana waja wake, ana watumwa wake Wamefikia daraja la juu la utumwa. Watu hao wanafanya mambo kama yale ya Mungu. Wanapotaka mambo yao wakasema jambo fulani kuwa, basi linakuwa. Kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Jambo lake Mungu anapotaka jambo lake liwe, huliambia tu jambo kuwa, basi jambo hilo linakuwa. Inna lillahi abdi ati'ni abdi, sio rasuli ati'ni, la. Mungu hajasema rasuli ati'ni, hajasema nabii ati'ni, la, wala hajasema waliyi ati'ni. Anasemaje? Ha? Abdi ati'ni, ewe mtumwa wangu nitii. Subhana alladhi anzala ala abdihi alkitaba walam yaj'al lahu iwaja. Abdahu. Kwa sababu gani? Kwa sababu jambo la kushuka Quran ni jambo zito na ni jambo kubwa, sio jambo la kawaida, na ndiyo maana likatangulia neno alhamdulillah. Ala kulli hali nitaaliq tena hapo, lakini naomba niishilie hapo, ila naomba nimalizie na maneno haya: inna lillahi ibadan idha aradu arad. Mungu ana waja wake wanapotaka jambo, hilo jambo huwa. Mungu ana waja wake, wao wanapotaka na Mungu anataka hivyo hivyo. Idha aradu arad, irada yao na irada ya Mungu ni moja, hakuna irada mbili. Sio wanapoomba Riwaya haijasema wanapoomba Mungu anawapa, kwa sababu yoyote anayeomba Mungu anampa. Ud'uni astajib lakum, niombeni nitawapeni. Lakini la, lillahi ibadun idha aradu arad, wao wanapotaka basi Mungu hutaka. Iradatuhum ainu iradati lmaula subhanahu wa ta'ala, matakwa yao ndiyo matakwa ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Dua zao hazina hijab, hazina sitar, hazina pazia kati yao na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Haya, sura ya tatu ni Suratu Saba. Suratu Saba iliyoko juzuu ya 22. Mungu ameanzaje? Alhamdulillahi fatiri samawati wal ard, sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Angalia, imezungumzia uumbaji, jambo zito na kubwa, kuumba. Jailil malaikati rusula, aliyewafanya malaika kuwa ni mitume. Mungu anaeleza kwamba kumbe mitume kuna aina mbili, kuna mitume upande wa malaika na kuna mitume upande wa wanadamu. Uli ajniha, anaeleza uwezo na maumbile ya malaika walivyo. Anasema wanambawa, uli ajnihatin mathna wa thulatha wa rubaa, wanambawa wengine wanambawa tatu, wengine wanambawa mbili, wengine wanambawa nne. Lakini nne, yazidu fil khalqi ma yasha, anazidisha katika maumbile anayoyataka. Anaweza kumfanya malaika mbawa 100, mbawa 200, uwezo huo anao. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Mwenyezi Mungu anaweza kila jambo, hakuna jambo ambalo haliwezi. Yeye kila kitu anakiweza, ana uwezo wa kila jambo. Angalia hayo aliyosema Mungu. Mungu ameleta alhamdulillah, lakini angalia yaliyokuja baada ya alhamdulillah. Yote ni mambo makubwa na ni mambo mazito. Naomba tumalizie sura ya mwisho, Suratu Fatir. Surat Fatir nayo imeanzaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi fatiri samawati wal ard ja'ilil malaikati rusula. Afwan, hiyo ni suratu Saba, hiyo ni suratu Fatir. Suratu Saba, alhamdulillahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Sifa njema za Mwenyezi Mungu ambaye yote yaliyoko katika mbingu na ardhi ni ya kwake. Walahu alhamdu fil akhirah, na ni yake yeye alhamdu mwisho. Akhira pia anastahiki alhamdu. Wa huwa alhakimu alkhabir, na yeye ni mwenye hikima lakini vile vile ni mwenye khibra, ni mjuzi, ana uzoefu, anajua mambo. Kwa hivyo ukiangalia Suratul An'am, Suratul Kahfi, Suratu Saba, Suratu Fatir, hizi zote zimeanza na alhamdu, lakini zinatofautiana na alhamdulillah na Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ni pekee imeanza alhamdulillahi na imeishilia na neno Rabbil alamin. Rabbil alamin imeishilia na alhamdulillahi rabbil alamin. Ukiangalia sura ambazo, aya ambazo nimezisoma, utakuta kitu cha kwanza ni uzito wa neno alhamdu na kutiliwa nguvu kwa neno alhamdulillah. Naomba nguvu hii niisome kwenye maneno ya Amiri lmuminin wa qaidi lghurri lmuhajjalin imami lmashariqi walmagharib asadillahi lghalib Sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sayyiduna Ali, khutba nyingi za Nahjul Balagha zinaanza na alhamdulillah, lakini angalia hii khutba na hizi aya zilizopita, angalia anavyosema kwenye khutba yake ya 81: alhamdulillahi alladhi ala bihawlihi wadana bitawlihi manihi kulli ghanimatin wa fadl wa kashifi kulli adhimatin wa azl ahmaduhu ala awatifi karamihi wa sawabighi ni'amihi wa uminu bihi awalan badiya wa astahdihi qariban hadiya wa asta'inuhu qahiran qadira wa atawakkalu alayhi kafiyan nasira. Amirul Mu'minin Ali kwenye maneno haya amesema neno alhamdulillah, lakini angalia aliyoyazungumza mbele. Amezungumza ya kwamba Mwenyezi Mungu yeye ana kontroli na anadhibiti kila kitu. Mungu yuko karibu na sisi kwa uwezo aliokuwa nao. Kila jambo zuri tulilokuwa nalo ni la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hiyo hatuna chetu. Kila jambo kubwa unalolisikia nyuma yake yuko Mungu. Ukarimu unaouona hapa duniani waliopewa watu na watu waliokuwa nao kwa watu wengine ni wa Mungu. Neema zote unazoziona wanazoneemeka watu wema na watu wabaya ni neema za Mungu. Walioongoka unaowaona hawa wameongoka kwa sababu ya Mungu. Kwa hivyo vyote tulivyokuwa navyo ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini na aya ambazo nimezisoma, lakini maajabu ni neno alhamdulillah la Suratul Fatiha kuishilia na Rabbil Alamin, tofauti na Suratul An'am, Suratul Kahfi na Suratu Saba na Suratu Fatir. Hili ni jambo muhimu la kulitambua. Lakini jambo la pili, naomba nirudi pale Kwenye Suratul An'am, kwenye Suratul Kahf, Mtume alipoitwa abdihi, kabla yake limetangulia neno alhamdulillah. Na nikasema ya kwamba hili neno abdihi si neno la kawaida, ni jambo kubwa, na ndiyo maana limetanguliwa ni alhamdulillah. Angalia katika jambo la Isra na Miraj, subhanalladhi asra bishu. Mungu hajasema asra binabiyihi, wala hajasema asra birasulihi, wala hajasema asra biwaliyihi, amempeleka walii wake. La, amesema asra biabdihi min almasjid alharam ila almasjid alaqsa, amempeleka abdihi, kuonyesha ule uzito wa mtu kuwa mtumwa wa Mungu, kuonyesha ukubwa wa mtu kuwa yeye ni Abdullah. Aliyun alayhi salam katika dua Kumail aliyomfunza mwanafunzi wake Kumail ibn Ziyad, moja katika mambo anayomuomba Ali Mungu, anamuambia Mungu, nijalie mimi ni katika watumwa wako, watumwa wako wazuri, wenye nafasi nzuri kwako. Waj'alni min ahsani abidika nasiban indak wa aqrabihim manzilatan mink wa akhassihim zulfatan ladaik. Angalia, hizi zote ni sifa za mtu kuwa mtumwa. Mtumwa wa nani? Mtumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sharaf ya mtume kutoka Makka kwenda Palestine, kwenda Masjidul Aqsa ni jambo kubwa, sio jambo dogo, ni jambo zito. Msafara ambao umetumika kwenye masaa machache. Lakini moja ya mambo yaliyomfanya mtume apate msafara huu ni nini? Ni kwa sababu ni Abdullah, kwa sababu ni mtumwa wa Mungu, ni Abdullah, sio mtume wa Mungu, sio nabii wa Mungu, ni Abdullah. Na ndiyo maana akapata sharafu hii kubwa. Kafali fakhran an akuna laka abdan wa an takuna li rabba, ni fakhari mimi kuwa ni mtumwa wako na wewe ni bwana wangu. Hiyo ni fakhari kwangu mimi. Angalia Albusiri wakati anamsifu mtume akizungumza msafara wa Israa na Mi'raj na kuonyesha kwamba ni jambo kubwa na zito, anasemaje Albusiri? Anasema saraita min haramin laylan ila haramin kama sara albadru fi dajin min adh-dhulami wabitta tarqa ila an nilta manzilatan man qaba qausaini lam tudrak wa lam turami waqaddamatka jami'u al-anbiya'i biha warusuli taqdima makhdumin ala khadami wa anta takhtariqu sab'a tibaqi bihim fi mawkibin kunta fihi sahiba al-alami.
صل على أبي القاسم محمد.
Saraita min haramin laylan ila harami kama sara albadru fi dajin min adh-dhulami wabitta tarqa ila an nilta manzilatan man qaba qausaini lam tudrak wa lam turami waqaddamatka jami'u al-anbiya'i biha warusuli taqdima makhdumin ala khadami wa anta takhtariqu sab'a tibaqi bihim Fi mawkibin kunta fihi sahiba alalami. Allahumma salli ala Muhammad. Umekwenda wewe, umetembea kutoka haram nyingine, kutoka haram kwenda haramu nyingine. Umesafiri wewe kutoka haram ya Maka kwenda haram ya Palestine. Kama vile mwezi msafara wako ulivyokuwa mzuri wa kupendeza, ni kama vile mwezi mng'avu unavyosafiri kutoka kwenye giza unavyokuja kwenye mwanga. Umeona tashbihi ya maajabu hiyo eh? Msafara wa Mtume sallallahu alayhi wa ali kutoka haram kwenda haramu nyingine, Albusiri anaufananisha na msafara wa mwezi muandamo, ambapo hata shindano ikianguka chini unaiona, hata shilingi ikianguka unaiona. Msafara wake umetoka kwenye giza, sasa umekuja kwenye kuandama, unang'ara, kila kitu unakiona. Ndio msafara wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Albusiri anasema msafara wa Mtume ulimfikisha daraja ambalo ni daraja qaba qausaini au adna. Daraja ambalo hakuna yoyote amewahi kufikia daraja hilo. Hadra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaribu kama vile unavyoona mshale na mti wake wa kurushiwa, ukaribu mno. Na alipofikia mahala hapo Sidratul Muntaha, Jibril akamwambia taqaddam, anamwambia nenda wewe bwana, lau taqaddamtu khatwatan lahtaraqt, lau nitatangulia hatua moja nitaungua, siwezi tena kwenda mbele. Sidratul Muntaha indaha jannatul ma'wa, ni hapo. Idh yaghsha sidratu ma yaghsha. Anasema Busiri, mitume wote wakakutanguliza mbele, wakakufanya wakumbele, ukawa wewe ni kama vile bwana, mitume wengine wote wanakutumikia. Habari kubwa, ukawa wewe unatumikiwa ni mitume wote. Waqaddamatka jami'u al-anbiya'i biha warusuli taqdima makhdumin ala khadami. Ulipofika pale ukawaswalisha wote mitume wote, ukaletewa ngazi, ukaanza kuelekea katika mbingu za mbali na katika mbingu za juu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa ndiyo maana unapata hili aya, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdi. Alhamdulillah ala abdi. Kwa nini? Kwa sababu mtu kuwa mtumwa wa Mungu ni jambo kubwa, sio jambo dogo, ni jambo zito, sio jambo la kawaida. Sasa naomba nikupe sifa chache tu za mtumwa wa Mungu, alafu sisi tujiulize, je, ni sisi ni watumwa au na sisi ni waungu? Aliyun salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ali alipojibu maswali ya kifalsafa, mwanafailosofi alipomuuliza kuanzia lini Mungu yupo, kuanzia lini Mungu yupo, mwanafalsafa huyu anamuuliza Ali, kuanzia lini Mungu yupo? Ali akamjibu kifalsafa na yeye akamwambia, wa mata lam yakun hatta yuqalu lahu mata kan, kwani kuanzia lini hayupo mpaka isemwe kwamba Mungu kuanzia lini yupo? Anayeuliziwa kuanzia lini yupo ni yule ambaye kulikuwa na kipindi hayupo, ndivyo sivyo? Ha? Mwenye pingu kulikuwa kuna siku hayupo, alafu baadaye akawepo. Ndiye anayeulizwa akaambiwa, je, mwenye pingu yupo? Kuanzia lini yupo? Mwachabengo Ndiye anayeuliziwa kuanzia lini Mwachabengo yupo, Mwachalika yupo, Mwanjano yupo. Hao kulikuwa na kipindi hawapo, alafu wakafanyaje? Wakawepo. Hal ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Mwanadamu kulikuwa na kipindi hayupo, alafu akawepo. Sasa Ali anamwambia, nani amekuambia Mungu kuna kipindi ilikuwa hayupo, kuanzia muda fulani akawa yupo? Kana rabbuna qabla alqablu bila qabl, ha, wa ba'da alba'du bila ba'd. Mungu wetu kabla ya kuwepo neno kabla, yeye yupo. Haitaki swala watu hiyo.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kabla ya kuwepo kabla, yeye yupo, na baada ya kuwepo baada, yeye yupo. Yeye ndiyo mwisho wa kila kitu na mwanzo wa kila kitu. Jawabu lilikuwa la kifalsafa. Mwanafilosofi akamwambia Ali, afanabiyun anta? Wewe Ali ni mtume? Haya majibu hawezi kujibu mtu wa kawaida, haya ni majibu ya kiutume utume. Angalia maneno ya Ali, alisemaje? Ana abdun min abidi Muhammad.
Haidari ya Haidari
Ya Ali, ya Ali, ya Ali.
Haidari Haidari Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ana abdun, ana abdun min abidi, mimi ni mtumwa katika watumwa Muhammad. Sitaki nimfananishe na yule bwana mwingine yule aliyeulizwa, wewe, anasema ana zamilu Muhammad, mimi ni mwenzake. Mnamtambua huyo bwana, anajulikana, ana zamilu Muhammad. La, Ali anasema hata kusema ana tilmidh, ana abad, ni mtumwa. Mimi ni yule anayebeba viatu vya Ali, viatu vya Muhammad, ni yule ambaye Muhammad ataka kulala namtandikia nguo zake nazifua mimi, ana abad. Lakini haya ndio majibu yake, ana abdun min abidi Muhammad. Sasa ni kuonyeshe sifa za mtumwa, na ndiyo maana Sayyiduna Muhammad akawa ni mtumwa wa kisawasawa, na kwa sababu ya utumwa wake ndipo akasifiwa na maneno mazito yale ya Busiri yale. Niyarudie tena kwa sababu maneno yako tamu. Saraitu min haramin laylan ila haramin kama sara albadru fi dajin min adh-dhulami wabitta tarqa ila an nilta manzilatan man qaba qausaini lam tudrak wa lam turami waqaddamatka jami'u al-anbiya'i biha warusuli taqdima makhdumin ala khadami wa anta takhtariqu sab'a tibaqi bihim fi kawkabin kunta sahiba al-alami.
Labbaik ya Rasulullah,
Labbaik ya Rasulullah, labbaik ya Rasulullah, labbaik ya Rasulullah.
Sasa angalia sifa na huyu, kwa nini Muhammad alikuwa mtumwa wa Mungu? Angalia sifa zake. Sifa ya kwanza, kana ahlama nnas, la ilaha illa Allah, alikuwa mpole wa watu. Kama kuna mtu alikuwa mpole, basi Sayyiduna Muhammadin nambari 1. Pili, ashjaa nnas, alikuwa shujaa kuliko mtu yoyote. Lakini unamjua shujaa ni nani? Shujaa ni yule ambaye anapoona jambo ambalo Mungu amelikataza analiacha. Anapoona jambo Mungu ameliamrisha hakai nyuma, yuko mstari wa mbele kulifanya. Huyo ndiyo shujaa. Shujaa si yule anayejua karate, akikanyagwa kidogo tayari amekushaanza kupigana. Huyo sio shujaa. Shujaa sio yule anayejua boksa, kwa hiyo anakuja kufuata ugomvi apigane na watu. La, huyo sio shujaa. Shujaa ni yule ambaye ana smartphone ameikamata mkononi, ana uwezo wa kuangalia mambo ya haram ndani ya smartphone, Anasema la, Allahu yarani, Mungu ananiona. Huyo ndiyo shujaa. Shujaa ni yule ambaye anatembea, anakanyagwa mguu, alafu anamwambia aliyemkanyaga, samahani bwana, naomba unisamehe. Huyo ndiyo shujaa. Shujaa ni yule ambaye anatembea Kariakoo kwa sababu ya msongamano wa watu na mwezi huu wa Ramadhani, anapigwa kisukusuku, anamshika aliyempiga kisukusuku, bwana naomba samahani, hujaumia? Lakini yeye ndio anamuuliza hujaumia. Wa ibadu rrahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Wanapochokozwa ni aljahilun, khataba, wamechokozwa, kuchokozwa ni wajinga. Qalu salama, bwana yamekwisha, tuachane nayo. Qalu salama. Anao uwezo wa kulipiza kisasi. Qalu salama. Katika kisa kizuri cha kufurahisha sana ambacho kwa kweli sintokisahau katika maisha yangu, Elwalid, baba yetu Mungu amrehemu, Mzee Jalala alikuwa mkulima mzuri. Alikuwa na shamba lake sehemu mbali kabisa kunaitwa Karoyo. Sasa alikuwa na muogo mwingi sana. Sasa alikuwa tunang'oa muogo tunatengeneza makopa. Makopa si mnajua eh? Tunatengeneza makopa. Sasa makopa hayo unaweka kwenye kichanja alafu unafinika mpaka yanaoza. Ndio yanakuwa makopa. Sasa siku hiyo tumechukua makapu, tumekwenda kubeba makopa kuleta nyumbani. Tulipofika tukafungua makopa yote yameibiwa. Hakuna kopa hata moja. Kwa kweli Mzee Jalala alifanya jambo ambalo mpaka leo nalikumbuka na nilitaja mbele yenu. Yule bwana alipoona tu vile hakuhamaki, alisema neno moja tu, alaisa Allahu biahkamil hakimin. Maneno mazuri sana. Alaisa Allahu biahkamil hakimin. Kwani kuna hakimu zaidi anayeweza kutuhukumu hii kesi kuliko Mungu? Ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Qalu salama. Sifa ya waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo narudi nyuma kule Suratul An'am, Suratul Kahfi, Suratu Saba, Suratu Fatir. Sura hizi zote zimeanza na neno alhamdulillah, lakini hazikuishilia na alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini sura hizi zote zimetaja mambo makubwa na mambo mazito. Moja ni Muhammad ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja, Muhammad ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naomba nitaje sifa nyingine kulingana na muda wangu hauniruhusu. Sifa nyingine ya utumwa. Kwa nini Muhammad ameitwa abdihi? Moja ya sifa yake alikuwa ni a'dala nnas. Kama kuna mwadilifu hapa duniani hajawahi kutokea na kushika daraja la Mtume sallallahu alaihi wa alihi. A'dal, kila section alikuwa mwadilifu. Hata siku moja hakwenda kinyume na uadilifu, hata siku moja. A'dala nnas, katika sifa muhimu na nzito na ambalo jambo limekosekana leo. Siku moja Mtume anagawa, bwana mmoja akamwambia, ya Muhammad, Innaka lam ta'dil fi qismatika hadhi, hujafanya uadilifu. Mtume akakasirika akamwambia, idha lam a'dil faman ya'dil, kama mimi sijafanya uadilifu basi nani atafanya uadilifu? Sifa ya uadilifu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe.